Mkasa wa bwawa la Solai lililovunja kingo zake na kusababisha mauti ya wakazi 48 wa Solai mwezi Mei mwaka 2018 inaendelea katika Mahakama Kuu ya Nakuru. Shahidi wa mshtakiwa ambaye ni mtaalam wa jiolojia ya maji alitoa ushahidi wake. Mike Chalo anaarifu kutoka Nakuru.
Be calling one witness.
Ni kikao cha mahakama kilichofurika wakazi wa Solai, kila mmoja akiwa na tumaini la kupata haki kwa njia ya fidia, mashamba na familia zao, baada ya kuishtaki familia ya Patel kwa utepetevu na kuendesha bwawa la Solai bila leseni maalum. Kikao hiki ambacho kilitarajiwa kuwa cha mwisho, mashahidi wa mshtakiwa walitarajiwa kutoa ushahidi wao kabla ya kesi hii kuamuliwa. Hata hivyo, shahidi mmoja pekee ndiye aliyetoa ushahidi wake, huku mahakama ikiruhusu muda zaidi wa kusanifu stakabadhi za kielektroniki za shahidi mwingine.
Although there is no good reason for further adjournment today, because the document ought to have been served in good time upon the other parties, I shall grant the last indulgence to the defendants. We will take a further hearing in the new term.
Shahidi aliyesimama kizimbani na ambaye ni mtaalamu wa jiolojia ya maji ameiambia mahakama kuwa kupasuka kwa bwawa la Solai ilikuwa tukio la kiasili ambalo hakuna mwanadamu aliyechangia wala hakuna ambaye angetabiri kupasuka kwake.
Solai Dam owners have nothing to do with what caused the damage.
They had nothing to do with
And they could not do anything about it. It's a natural disaster that actually occurred, which is beyond human avoidance.
Wakili wa walalamishi ametilia shaka tathmini ya ripoti ya jiolojia huyo, kwani alifanya uchunguzi wake miaka 3 baada ya bwawa la Solai kuvunja kingo zake.
You went on ground 3 years later and you still want us to believe your report 100%.
When the damage was done, as we were talking about, the dam that was existing now is not there. Natural phenomena has changed things.
Kesi hiyo itasikizwa tena Februari 11 mwaka 2026, shahidi wa mwisho wa mshtakiwa atakapotoa ushahidi wake.
And
Mike Chalo, TV47.